Mbele ni kwamba wadau katika sekta ya mabadiliko ya hali ya anga wamezirai jamii zinazoishi kwenye maeneo kame kuwa katika mstari wa mbele katika kuweka mikakati ya kupunguza makali ya mabadiliko ya tabia nchi katika maeneo yao. Wito huu umetolewa wakati wa kongamano la sita la KIPPRA ambalo kauli mbiu yake ilikuwa ni kuimarisha uchumi katika maeneo kame, ambapo wadau katika sekta ya hali ya hewa kutoka maeneo kame wamekiri kuwa kuimarisha jamii zinazoishi katika maeneo kame kutasaidia kupata suluhu ya kudumu na kukabili mabadiliko ya hali ya hewa. Aidha, kulingana na Wycliffe Amakobe, mtaalamu wa nishati na hali ya hewa katika kikundi cha Kenya Climate Change Working Group KCCWG, jamii zinazoishi katika maeneo ya asal zinakabiliwa na changamoto nyingi ambazo zinaongezeka zaidi kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, hasa wakati ukame unapotokea.
And semi-arid areas face multiple challenges which are further increased by climate change issues. So the lack of water is one of them. You see most of them walking very long distances to be able to have access to water.
So as a KCWG, we work on kind of like formulating how these communities are able to collaborate within themselves, work together. So through helping facilitate the formation of this World Climate Change Committee, planning committees, also seeing how we're able to provide our expertise to some of these communities in terms of capacity building.
Because we are in the wake of climate change, because climate change is an emerging thing that needs more people to solve it, then youth can be able to harness their potential and their numbers in this place, because we are counting on the creativity and the innovations that come from the youth. We are counting in the knowledge that they have gotten from the institution. We are counting in the numbers so that they can be able to have sustainable.